Wa mioyo wakapata kufunguliwa fahamu, fikra na nafsi zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nenda kinyume na kila hila za adui, zile roho za kupuuza maarifa ya neno lako zishindwe katika jina la Yesu. Mahali hapa ufalme wako ukapate kusimama. Tunaangusha kila kinachojiinua kinyume na msingi wa neno lako mahali hapa kwa jina la Yesu. Tunateka nyara fikra zote zipate kukutii Kristo katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Amen.
Haleluya. Unaweza kumshangilia Mungu kwa makofi mengi. Mungu wetu anatupenda mno, anatupa nafasi ya kujifunza kila wakati na kila saa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ambayo ametupatia. Wajibu wetu kuweza kumwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Tupo katika mada yetu inayosema zijue mbinu ambazo anazitumia shetani ili ampate mteule au amwangushe mteule dhambini. Tumekuwa tukitembea na kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 kifungu kile cha kwanza hadi cha 10. Ni siku ya tatu leo. Siku ya kwanza tuliona namna gani ambavyo shetani anatumia muda wake vizuri ili kumwangusha muombaji au muumini ambaye anamjua Kristo na baadaye akaiacha Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wote ambao tunaona wamerudi nyuma kiwokovu, kuna mazingira ambao wamekutana nao na wakarudi nyuma. Aidha, shetani ametumia muda wake vizuri kumtarget huyo mtumishi na hata sasa hatumuone kwenye maombi. Au shetani ametumia urafiki na ujirani mwema, lakini kumbe lengo lake lilikuwa ni kumwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliona ambavyo Eva alishindwa kuutumia muda wake vizuri, akanaswa katika dhambi na akasababisha ulimwengu wote tukaingia katika matatizo. Lakini pia aliweka urafiki na shetani, aliweka urafiki na yule nyoka, ikasababisha akatudanganya na akatuingiza kwenye mtego, akatutoa kwenye eneo la baraka, akatuweka kwenye eneo la laana. Kwa nia yake shetani ni kukutoa wewe katika system ya kimungu, anakutoa katika mstari wa kimungu, anakuweka kwenye mstari wa laana na kukosa baraka zako, na hatimaye anakusababisha ukaingia mahali ambapo hapakufaa. Kama ulikuwa ni mteule, utaingia mahali ambapo ni pa shetani na ukaanguka katika dhambi, na hatimaye Yesu anakukuta ukiwa katika ile eneo la dhambi, na hatimaye unaikosa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Lakini leo tutaangalia mbinu ya tatu. Na tukaandika inasema hivi: shetani anatumia neno la Mungu katika kuwaangusha wateule dhambini au upotevuni. Anatumia neno la Mungu, anatumia neno la Mungu kuwaangusha wateule dhambini. Amen. Tutasoma kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 4 kifungu cha kwanza hadi cha 11, lakini tutasoma vifungu vichache. Tutasoma vifungu vichache kwenye hicho kitabu cha Mathayo sura ya 4 kifungu kile cha kwanza hadi cha 11. Shetani anatumia neno la Mungu. Amen. Utasoma kwanza kifungu kile cha kwanza, lakini kile ambacho nitasimama nacho ni kifungu kile cha 6. Biblia inasema hivi: kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa chako, katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Amen. Atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Amen. Tutaenda kipata kifungu kile cha 11 kwa muda wako tukipata nafasi. Hapo jaribu kusoma kile kifungu ambacho kimeandikwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona shetani anamwendea Yesu baada ya Yesu kumaliza siku 40 kule nyikani. Shetani anamwendea Yesu, anamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Lakini Yesu akamwambia imeandikwa. Amen. Akamwambia imeandikwa. Akagundua kumbe mbinu ni kuandikwa, kumbe ni kuandikwa, ni sawa. Akamweka juu ya kinara, akamwambia jiangushe, jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Amen. Si imeandikwa kwamba atakuagizia malaika ili wakusaidie, watakuchukua mikononi mwao ili uweze kuwa salama. Kwa hiyo anajaribu kumdanganya Yesu, anabadilisha maandiko, anasema imeandikwa, na ndivyo anavyowajia wateule wengi, anawajia watumishi wengi waliokuwa wamesimama kiimani, waliokuwa wamesimama kiroho, waliokuwa wamesimama kihuduma, anawaambia imeandikwa, anawajia kwa neno, anawajia kama mteule, anawajia kama muumini wa kawaida, kiasi kwamba usipokuwa na neno la kweli ndani mwako unaweza ukaanguka. Kwa hiyo watumishi wengi tumeanguka, watumishi wengi tumekwama, ni kwa sababu adui hajaja kama adui, amekuja kwa neno. Kwa leo wengi tumekuwa tukipita wakati mgumu tukiamini kwamba ni Mungu anasema na sisi, lakini kumbe ni shetani anakuja kwa neno kukuangusha. Maanake akija kama kichaa utamkimbia, ila anakuja kwa maneno mazuri, kwa maneno ya Mungu, kwa maneno ya kibiblia, kwa maneno ambayo wewe unayajua na unayafahamu, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho neno hilo amebadilisha, limekuwa ni mwiba kwako. Na usipogundua, usipokuwa mzima kwenye moyo wako, utaambulia patupu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kwa maneno mazuri kabisa, anakuambia mpendwa, imeandikwa hivi, na ni kwa sababu bado ndani mwako hakuna neno la kutosha, moyoni mwako hakuna uzima wa kutosha, unaanguka dhambini. Tuliona hata jana Biblia inavyosema kitabu cha Ezekiel ya kwamba wanakuja kama watu wangu wajavyo, wanabeba Biblia, wanaomba kama watu wangu wanavyoomba, wanatumia neno la Mungu kama watu wangu wanavyotumia neno la Mungu. Lakini kumbe nia yake sio nia nzuri, anatamani akutoe kwenye uwepo wa Mungu, akuweke mahali ambapo hakuna baraka zako. Ni lazima Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Fikiri niliwahi kutoa ushuhuda kwamba kuna mdada mmoja tulimkabidhi madhabahu. Siku hiyo tulikuwa kwenye maombi, akatuambia nasikia Roho Mungu ananiambia tuingie kwenye rehema, tuingie kwenye toba. Na ni kweli kanisa zima tukaingia kwenye toba na rehema. Halafu hatujui jambo gani tumelikosa kama kanisa. Tukaingia kwenye toba, tukajitakasa muda mrefu, tukaomba rehema, Mungu tusamehe, tutakase Bwana, tuko na dhambi. Lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho ilikuwa ni siku ya majibu yetu. Tukatekwa kanisa zima.
Shetani haogopi mtu. Hata kama una neno, anakuja kwa neno hilo hilo ambalo wewe unaliamini na unaamini katika roho na unasema hakika huyu ni mtumishi wa Mungu, hakika hili jambo limetoka kwa Mungu, ni kwa sababu linafanana. Ili uweze kuyashinda haya, ni lazima ndani mwako kuwe na uzima katika roho na kweli.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Naona kabla hajaenda mbali, habari ya kutumia neno, yani Biblia, alafu watu wanadanganyika, wanakwambia imeandikwa tupendane, wanapendana hadi kwenye zinaa, kumbe upendo umegawanyika. Alafu wanakuambia imeandikwa samehe 7 mara 70, kwa hiyo naogelea kwenye dhambi kwamba nitasamehewa. Hapana, shetani anatumia neno kweli kudanganya watu wengi, na wamedanganyika wengi mno.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ushuhuda huu mzuri kabisa, ni kweli imeandikwa tupendane sisi kwa sisi. Mwalimu na sololisti wanapendana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwinjilisti na mtumishi na muombaji mwenzie wanapendana. Si imeandikwa tupendane sisi kwa sisi? Ndivyo ilivyo wapendwa, na ndivyo watu wanavyotekwa. Wanatekwa, wananyang'anywa baraka zao, wanachukuliwa nafasi zao za kazi. Ni kwa sababu wanatumia neno la Mungu vibaya. Neno la Mungu linatumika vibaya, wenyewe hawajagundua. Atakapogundua ameshaingia dhambini tayari, ameshatenda dhambi. Tashangaa kanisani hatumuoni. Tashangaa mtu anaanguka na presha, ni kwa sababu neno hilo amelitumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nakwambia nakupenda, mpime kwenye viwango vya ulimwengu wa roho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusiogope. Mwambie hapa sio wewe, hapa ni shetani amesema na wewe. Sio. Hapa sio neno wala nini, ni tamaa zako. Hapa sio neno wala nini. Unahitaji hichi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtolee Mungu na Mungu atakubariki. Chunguza hilo neno. Ni kweli ni mtumishi, ni kweli, lakini angalia kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu gani kinafuatilia hilo neno. Jiridhishe kwenye ulimwengu wa roho. Si kila sadaka ni sadaka. Si kila mahali pa kutoa sadaka, mpendwa. Amen. Sio kila mahali ni mahali pazuri. Kwa ni lazima Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Roho Mtakatifu akusaidie kung'amua ni wapi ambapo shetani amejificha. La sivyo utashangaa unapigwa upofu na hatimaye unaingia mahali pa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tunaelewa? Amen. Amen. Kwa hiyo si kila neno linalohubiriwa linakufaa ulisikie. Biblia inasema manabii wengi wanakuja kwa jina langu, wanatoa pepo kwa jina langu, lakini sijawatuma. Wametumwa na adui ili awakamate wengi. Wametumwa na shetani ili wakupate wewe. Amen. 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 Kwa hiyo mpendwa, unatakiwa kuwa makini mno. Anajua huyu anapenda sana ibada, anajua huyu anapenda sana kuimba, anajua huyu anapenda sana maombi. Kwenye maombi huko huko anakujia. Ukiamini ndoto, anakuja kwa ndoto hizo hizo. Mbona nimemuona ndio yeye kabisa, nimemuona na sura yake na jina nimeletewa kabisa, hakika Mungu amejibu. Nimemuona kwenye ulimwengu wa roho. No, pima. Amen. Mimi siwezi nikakubalia mpaka Roho Mtakatifu aseme na mimi.
Shangaa usiku nalala kuletea mtu kama ilivyo. Nasema Robert, nimekuona kabisa kwenye ulimwengu roho, hakika ni wewe. Yaani nimeona kila kitu, nimeona umeletea zawadi, nimeona umeletea kafurushi kazuri, nilipofungua nikaona kuna zawadi nzuri umeiandaa kwa ajili yangu. Hakika Mungu ametenda, ni kweli Mungu ametenda, lakini kumbe ndani mwake hakuna chochote, si lolote. Kuna roho ya adui imeingia ndani yake. Ukimkubalia kula kwako. Shangaa hatukuone kwenye maombi, hatukuone kwenye kwaya, hatukuone kwenye huduma. Tukisema twende huku hauonekani kwa kuwa umefanya dhambi. Amen. Shetani haji kwa maneno ambayo hauyajui wewe, anakuja kwa neno la Mungu. Anajua wewe umesimama vizuri kwenye imani, anakujia kwa imani yako hiyo hiyo. Kumbuka Petro anaambiwa toka zako shetani, rudi nyuma, kwa kuwa hautendi haki ya Mungu. Si kana kwamba Petro alikuwa ni shetani, bali kilichokuwa ndani mwake kiliingiwa na shetani. Kwa hiyo shetani anaweza kumtumia hata baba yako wa kiroho au mama yako wa kiroho au ndugu yako wa kiroho, akamtumia vizuri. Usipokaa makini na kumsikiliza Roho Mtakatifu anakuambia nini, utashangaa unatenda kila ambacho Mungu hakitaki. Ni kwa sababu ndani mwako hakukuwa na neno la kweli ambalo linachuja kipi cha kimungu na kipi cha kishetani. Simama kwa miguu yako miwili pale ulipo. Shetani hakumuogopa Yesu. Shetani hakumuogopa Yesu kabisa. Akamwendea kwa ujasiri, anamwambia Yesu, imeandikwa hivi, ili ampate. Na Yesu asingekuwa mzima rohoni mwake, maana angepatikana na angejirusha, ingewezekana angekufa kabla ya muda wake haujafika. Kuna wewe unaingia kwenye matatizo kabla ya tatizo hilo halijafika muda wake, upo kwenye tatizo tayari, unashangaa kutoka haiwezekani kwa kuwa mazingira sio rafiki, na umeshaingia kwenye dhambi, na umeshaingia kwenye mtego wa adui, na umeshaingia kwenye mazingira magumu, na kujitoa kwake ni changamoto. Kuifuta hiyo dhambi inaonekana ukakosa kabisa nafasi, inawezekana ukafa katika hiyo dhambi. Ni wakati wako wa kumwambia Mungu, natamani unisaidie. Twende kwenye maombi ya Mungu akusaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tumeona maneno yako matakatifu yakituambia kwamba hata shetani naye anakuja kwa neno ili kutuangusha. Tusaidie e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Saidia kanisa lako e Bwana, saidia watumishi wako, maana umesema ya kwamba shetani anakuja kama nabii wa Kristo. Kwa jina lako wanatoa pepo, kwa jina lako wanahubiri, kwa jina lako wanatoa habari, lakini kumbe habari hizo ndani mwake ni habari za uongo. Tusaidie katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wamekuwa wakitamka baraka, lakini kumbe baraka hizo ni za uongo. Ee Bwana, tupe kuyang'amua hayo, tupe kuyaelewa Bwana. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji nguvu zako. Kanisa lako Bwana likakuwe kiroho, likapate kuyatambua mawazo ya shetani yanayoshindua ndani ya huduma zetu, yanayoshindua ndani ya familia zetu, yanayoshindua ndani ya kazi zetu. Wamekuja kama watumishi, lakini ndani mwao kuna uadui umejaa. Wanakuja kwa neno lako, lakini ndani mwake kuna roho ya adui inalitafuta kanisa. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunahitaji wema wako na rehema zako Bwana, ukatusaidie tukalielewe neno, ukatusaidie Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, gusa mioyo yetu ikajae neno la kweli, gusa fahamu zetu.
Zikajae neno la kweli, ili ajapo shetani kwa neno lako tukampinge. Maana umesema katika maandiko yako matakatifu ya kama zijaribuni hizo roho muone kama zinatokana na Mungu. Jaribuni hayo maandiko kama yanatokana na Mungu. Roho Mtakatifu tusaidia tukayapima hayo maneno, tukayapima hayo maandiko, tukapime hizo sura, tukapime hivyo vipimo, tukajue Bwana sawa sawa na mapenzi yako, ili tusitukaingia dhambini. Jehova, tupe macho rohoni
tukaelewe e Bwana kila hila ambayo shetani anainua ndani ya kanisa lako, hata kwenye vikundi vyetu vya kwaya, kwenye vikundi vyetu vya wapendwa, kwenye vikundi vyetu vya watumishi wako mbalimbali. E Bwana, tunaomba ukatupe macho ya roho
tukapate kugundua mbinu ambayo shetani
anazitumia ndani mwetu,
hasa kwenye mbinu hii ya tatu ya kutumia neno lako. Yamkini tukaamini ya kwamba ni mtumishi, lakini kumbe ndani mwake hakuna. Ni mbinu za adui ili atutoe kwenye mstari wa kimungu, ili atutoe kwenye system ya kimungu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye, tusaidie tukasimame imara, tupe Roho Mtakatifu akatusaidia kutufundisha
na akatuelewesha kila jambo ambalo shetani analiinua kinyume na mpango wako Bwana. Sifa na utukufu ni za kwako. Gusa kila mmoja wetu, usimpungukie wala kumwacha Bwana, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Unaweza kumpigia Mungu makofi mengi. Amen.
Mungu wetu uliyetukuka, ni wewe peke yako unayestahili sifa na heshima. E Bwana, asante kwa ajili ya siku nzuri ya leo tena umetupa neno lako la uzima liweze kuwa mwanga na taa yetu. Tunakuomba utusaidie e Bwana, adui asije akageuza neno na kutudanganya kwa neno. Tusaidie kulijua neno na ni neno la wakati gani tuweze kujua e Bwana. Tunaomba Mungu Roho Mtakatifu, rafiki yetu uliye kweli, unayeweza kupambanua roho ya kweli na roho ya udanganyifu, ukae ndani yetu wakati wote ule. Nami namkabidhi kila mtu e Bwana kwenye mikono yako e Mungu asubuhi ya leo, huyu aliyesikiliza ujumbe huu, huyu aliyeko mahali hapa na wale walioko duniani mahali mahali. Bwana, utupe neema kushinda majaribu kupitia neno lako la uzima, kama mwana wako Yesu Kristo alivyojibu kwa neno, nasi utusaidie e Bwana, mioyo yetu ikajawe neno lako la uzima, ili liweze kuwa silaha kwa adui yetu. Anapoleta neno tumjibu kwa neno, anapoleta hoja tumjibu kwa neno. Nami naamini ya kwamba neno lako linashinda nguvu za giza. Bwana, utusaidie. Neno lako ni upanga ukatao kuwili, neno lako ni uzima, neno lako ni uhai. Baba, utusaidie kila mtu. Nami naomba e Bwana kwa ajili ya siku ya leo tena ya kwamba utuongoze kila mmoja akiondoka hapa nyumbani mwako akielekea kazini kwake. Natuma ulinzi wa damu yako Yesu utembee na kila mtu kwa jina la Yesu Kristo. Epusha hatari zote za mchana wa leo. Tumekataa roho ya mikosi na balaa ikaondoke na kuachia damu yako Yesu Kristo. Bwana, ikamtunze kila mmoja mahali pake pa kazi, akaone kufanikiwa kwenye biashara yake, akaone kufanikiwa na wale walio na shida mbalimbali. Yesu Kristo, unyoshe mkono wako e Bwana ili upate kuwasaidia, maana peke yako ndiye wa kusaidia, wala hakuna mwingine zaidi yako. Ndio maana watu wako tumekuja kwako tena asubuhi ya leo. Mtumishi wako akasema ya kwamba Bwana, tuende kwa nani? Maana kwako Yesu uko Bwana uzima. Tunaomba utupe uzima, tunaomba utupe afya njema, tunaomba utupe amani, tunaomba utupe furaha, ili siku ya leo yote e Bwana tukatembee katika ushindi, tukazione baraka zako Mungu Mwenyezi zikitembea Bwana kila mahali. Wale walio wagonjwa uwaguse miili yao na kuwaponya kabisa kwa damu yako Yesu Kristo. Nami nipo kinyume na magonjwa yao, yaondoke na kuachia maumivu, toka, achia mwili wake. Tunakemea na kusambaratisha kila mateso walionayo, yamwachie sasa. Miguu kuwaka moto, maumivu ya tumbo, iwe ni uvimbe, yeyuka sasa, toka, achia tumbo lake, pokea uzima asubuhi ya leo. Maumivu ya kichwa, maumivu ya shingo, ya kifua, mgongo, toka, achia, achia mwili wake. Ninamtangazia kuponywa asubuhi ya leo. Pokea uzima asubuhi ya leo, pokea afya njema.
Pale ulipo, mkono wa Yesu kuguse sasa, ukuinue tena, upate kuwa na afya njema. Wale walio na wagonjwa nyumbani mwao, wengine wako mawodini, Yesu Kristo, nyosha mkono wako Bwana, waponye kabisa asubuhi ya leo. Wengine wana shida mbalimbali za kiuchumi, Bwana ingilia kati ili upate kuwasaidia walione pendo lako. Asante kwa ajili ya wote ambao wataondoka hapa, wengine wana safari mbalimbali, safari za mikoani, wengine ndani ya wilaya yetu. Baba, watangulie, watunze, walinde, wapate kutembea salama, waone mkono wako. Wale wenye kesi mahakamani, Bwana uwasaidie, uende nao ili wasaidie namna ya kujieleza, ili wapate haki zao, maana peke yako ni Mungu aliye hai, wala hakuna mwingine zaidi yako. Ninaombea watu wote ambao wanafanya kazi za kuajiriwa, wengine kazi za ndani kwa watu, Baba wape neema na kibali, wengine kazi kubwa za kuendesha mitambo, za kuendesha mashine, za kufunga umeme, Baba wasaidie na kuwatunza na kuwalinda kwa neema yako ya pekee. Asante kwa ajili ya baraka ya mvua iliyoanza sasa. Tunakataa mafuriko, tunakataa vimbunga na upepo katika nchi yetu. Tunauliza baraka ya mvua ambayo itakuwa ni mvua ya utulivu yenye kuleta maji ya kutosha, ili tupate maji ya kutosha, tupate kulima na kupanda mazao, ili Bwana upate kutukuzwa. Baba, uibariki nchi ya Tanzania na kuiwekea amani ya kudumu na kuiwekea baraka zako Yehova, ili kila mtu apate riziki ya kutosha, ili Bwana upate kutukuzwa. Asante kwa ajili ya asubuhi nzuri ya leo, tunaikabidhi mikononi mwako ya kwamba siku hii ya leo ikawe siku njema, hii siku ya Jumatano Baba ninaibariki. Yesu Kristo ukatamalaki mwenyewe, kila mmoja kaone upendo wako ili upate kutukuzwa. Tunaposogea mbele zako asubuhi ya leo, kuleta kwako sadaka na dhabihu, Baba uzipokee na kuzibariki, zikatende kazi shambani mwako ili upate kutukuzwa. Nasi sote utubariki, ubariki pia na familia zote na watu wote wakao ndani yake waone upendo wako Yesu, ili upate kutukuzwa. Pokea sifa na heshima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ameni. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya asubuhi ya leo. Haleluya. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana aangaze uso wake akufadhili. Bwana ainue uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Yesu akubariki, uwe na siku njema.